Wanafunzi wanaosoma shule ya msingi Nengo iliyopo wilayani Kibondo mkoani Kigoma inayotoa elimu jumuishi wanalazimika kulala zaidi ya mwanafunzi wawili kwenye kitanda kimoja kutokana na upungufu wa mabweni inayoikabili shule hiyo na kutishia usalama wa afya za wanafunzi hao. Mwalimu mkuu wa shule hiyo ya Nengo, Shabani Muzenzi, ameeleza TBC kuwa shule hiyo yenye wanafunzi 616, kati yao 81 wana ulemavu, pia inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Dr. Elias kutoka Kigoma ameandaa taarifa ifuatayo.
Shule ya msingi Nengo Shabani Mzenzi inayotoa elimu jumuishi, wanafunzi 81 wakiwamo wavulana 49 na wasichana 32 wenye ulemavu wa aina mbalimbali ndio wanaokaa bweni, lakini changamoto kubwa ni upungufu wa miundombinu ya elimu, maji na vifaa vya kufundishia.
Tunakabiliwa na vifaa vya kufundishia na kujifunzia hususan kwa watoto wenye ulemavu wa macho, kwa watoto wasiosikia, kwa watoto wa mtindio wa ubongo. Tuna tatizo au upungufu wa mabweni hususan kwa watoto wasichana, mabinti. Bweni tulilonalo ni moja, kiasi kwamba watoto wawili wanalala kitanda kimoja. Sasa hii ni athari kwa hao watoto walemavu, kwa sababu kuna uwezekano wa kuambukizana magonjwa.
Wanafunzi wanaungana na mwalimu wao kuhusu changamoto zinazowakabili.
Shida sana wakati wa kulala, hasa tunapofika nyakati za jioni, huwa tunawaza sana. Unakuta hata mwenzako amelala, unaweza ukapangiwa mtu ambaye ana maupele, unaweza ukapangiwa na mtu ambaye anaugua labda anaugua kifua, ukalala naye pale, mkiamka unaweza ukachukua zaidi ya magonjwa.
Kama maji yameisha kwenye haya matenki madogo, unakuta tunalala wawili tunachafuana.
Miwani, kofia, mafuta ya kujipaka, pia nguo za mikono mirefu.
Kwa tunaomba wadau wanaohusika na serikali kwa ujumla watusaidie tuweze kupata vitu hivyo.
Diwani wa kata ya Bitulana Balinaba Balanzila na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kibondo Simon Kanguye wana mipango ipi kuhusu shule ya msingi Nengo?
ACT au Chadema au CCM tufanye kazi moja ili mwanajamii anufaike.
Kuongeza mabweni ili ya watoto hawa na madarasa, kuongeza madarasa mawili.
Wajumbe wa sekretariat ya jumuiya ya wazazi ngazi ya wilaya na mkoa wa Kigoma, pamoja na kutoa msaada wa vyakula, sabuni, nguo na mafuta ya kula katika shule ya msingi Nengo, wanaahidi kuanza safari ya utatuzi wa changamoto.
Tupate bajeti, tutafute pesa, tujenge mabweni. Kwa hiyo na hiyo changamoto ya maji nayo tunaiangalia kwa jicho la pili, tutaitatua kwa kweli, kwa sababu watoto wako kwenye mahitaji maalum zaidi kuliko tunavyofikiria.
Serikali tunaishauri na tunaihimiza iweze kutoa kipaumbele katika kusaidia ujenzi wa vituo kama hivi, kwa sababu kwanza ni vichache.
Kutoka Kigoma, mimi ni Dr. Elias wa TBC.